Haleluya. Tunaweza kuketi. Wow. Amen. Wewe ni mwema. Tembea itasimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Aha. Majina yangu naitwa Mchungaji Patrick Wanjohi wa Mwaneki na Muthoni. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ya kunifanya mchungaji, na pia nashukuru Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Tushangilie Bwana. Mungu ametuletea vision leo. Aha, katika jina la Yesu. Mungu ametuletea Trixie leo. Shangilie Bwana. Hey, katika jina la Yesu. Haleluya. Si Bwana ni mwema. Si Bwana amejibu maombi yetu. Geukia mwenzako umwambie wewe ni majibu ya maombi ya Pasi. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wetu aliyekuja jana kwa sababu ya maombezi. Bwana alikuwa pamoja nasi. Isipokuwa tu ni sauti zimeenda, watu walitaka kuendelea. Bwana apewe sifa. Watu walitaka kuendelea, lakini Mungu ni mwema. Kuambia tu wanyamaze kumaliza maombi ilikuwa ni kazi, lakini tunashukuru Mungu. Unanswered prayer. Maombi ambayo hayajajibiwa. Maombi ambayo hayajajibiwa. Ambayo hayajibiwi. Mara nyingi watu wengi huwa na maswali mengi, watu wengi huwa na mambo mengi wanajiuliza, ni kwa nini Mungu amesema ombeni na mtapewa, na mimi nikiomba Mungu ajibu maombi yangu? Kwa nini Biblia imesema ya kwamba bisheni na mtafunguliwa, na mimi sikibisha huwa sifunguliwi? Watu wengi hujiuliza mambo mengi na maswali mengi, ni kwa nini Yesu alisema ya kwamba chochote mtakachoomba kwa jina langu mtalipokea, na sisi hatupokei majibu ya maombi yetu. Na maombi ambayo hayajajibiwa huleta mambo magumu katika maisha ya mtu. Unanswered prayers brings difficulty in lives of a person, brings pain in life of a person. Maombi ambayo hayajajibiwa, number one, it brings pain in the life of a person. Mtu akiwa na maombi ambayo hayajibiwi, ama mtu akiomba na akose kujibiwa, mtu huyo hukuwa na uchungu katika moyo wake. Mtu huyo huwa na moyo wake huwa unaugua na kujiuliza mambo mengi. Namba 2, maombi ambayo haijajibiwa husababisha mtu yule kuchoka. Tiredness. Nafikiri Jumanne tulihubiriwa na tukaambiwa ya kwamba watu huchoka sana, tukapewa reason, tukapewa ya kwamba jambo lingine ambalo huwa linasababisha mtu kuchoka ni maombi ambayo hayajajibiwa. So unanswered prayers makes a believer tired. Unanswered prayers makes a believer to become tired. Mtu ambaye maombi yake hayajajibiwa ni mtu ambaye huhisi ya kwamba amechoka, na ni mtu ambaye huhisi ya kwamba hataki kuendelea tena na kuomba. Na the third thing, jambo la tatu ni kwamba maombi yasiyojibiwa husababisha mtu kukosa matumaini. Unanswered prayers makes one to lose hope, husababisha mtu kukosa matumaini. Mtu ameomba Mungu, ametarajia Mungu utanifungulia njia, Mungu utanipea kazi, Mungu utanipea pesa, Mungu utanipea familia, Mungu utanipea hiki, na Mungu anapokosa kujibu maombi hayo, mtu yule huhisi kana kwamba mtu yule huhisi ya kwamba amechoka, and that person anahisi ya kwamba hayuko sawa. And the fourth thing, unanswered prayer huwa inasababisha mtu anaanza kubackslide. Unanswered prayers makes a person to backslide. Huwa anajiuliza, sasa nimeokoka ya nini? Sasa ninatafuta huyu Mungu wa nini? Iwapo Mungu huyu ajibu maombi yangu, iwapo Mungu huyu hawezi akajibu kile ambacho ninamuitisha. Unanswered prayer iko na mambo mengi ambayo ni maovu ambayo yanatendekea muumini. Na leo ninataka Mungu atusaidie kwa muda mchache tuweze kuangalia Ni nini husababisha maombi yetu yakose kujibiwa? Maombi hayakosi kujibiwa tu kwa bure. Maombi hayakosi kujibiwa tu. It is not just like that. Ya kwamba Mungu ameamua tu ajibu maombi. Ya kwamba Mungu ameamua tu hatajibu kile ambacho unataka, hatakupa kile ambacho unaomba. Kuna vitu ambavyo husababisha maombi hayo yakose kujibiwa. Na tunajua Mungu ni Mungu wa kanuni. God is a God of principles. And anything that we do that does not connect with his principles, God will never bend to because of our ignorance. Mungu hawezi akageuka na kufanya mambo kwa sababu ya kutokujua kwetu. No, prayers are not just prayers. Maombi sio maombi, but there are conditions, there are principles that we must adhere. Lazima tufate ili tuweze kuomba. You don't just wake up and pray anything. Huwezi amka tu because Mungu amesema na uwezo wote, kwa sababu Mungu amesema na nguvu zote. You cannot just wake up one day na useme ya kwamba you pray anything, you ask anything anyhow, anywhere, na una expect Mungu akujibu. There are principles that you must follow while praying. Kuna kanuni ambazo lazima tufate, lazima tufuatilie tunapoomba. Bwana asifiwe. Na ninaomba Bwana atatusaidia. Oh, katika jina la Yesu, ili kwamba maombi yetu yaweze kujibiwa. Ukisoma katika Luka mlango wake ni wa 22, mstari wake ni wa 42. Luke 22 verses 42. Luke 22 verses 42 inasema hivi, Father, he said, if it's your will, take this cup of suffering away from me. Not my will, but your will be done. Ya kwamba na Yesu akaomba akamwambia Mungu ya kwamba Baba, sio mapenzi ya, kama sio mapenzi yako, si mapenzi yangu lakini mapenzi yako, ya kwamba ukiondoe kikombe hiki. Lakini dakika mwisho akasema lakini mapenzi yako yatendeke wala sio mapenzi yangu. This is the greatest prayer that was never answered. Ya kwamba ombi hili, hii ni ombi, hiyo andiko tumesoma ni ombi Yesu alikuwa anaomba akiwa pale katika shamba la Getsemane, wakati ambapo alikuwa anajua anaelekea kusulubishwa. Alijua kwamba anaenda kupeanwa katika mikono ya Warumi. Alijua ya kwamba atashikwa na Wayahudi na kisha watamweka katika mikono ya Warumi ili wamsulubishe. Na tulisema Jumapili ya kwamba Yesu alikuwa anajua ni jinsi gani watu husulubishwa. Yesu alikuwa anajua ni kifo cha aina gani atakachokufa. Yesu alikuwa anajua ni mateso gani ambayo anaweza akapitia. Na kwa sababu ya uzito wa jambo hilo na kwa sababu ya uchungu aliyojua atapitia, Yesu aliomba akapaza sauti na akasema ya kwamba Bwana, ninaomba uondoe kikombe hiki mbele yangu. Yesu alikuwa anataka kuhepa ili asisulubishwe. Yesu alikuwa anataka kudodge ili asipeanwe kwa Wayahudi na asipeane kwa Warumi. Na akafanya ombi hili akiwa na uchungu mwingi, akiwa ndani. Biblia inasema kwamba alikuwa ameomba hadi akatokwa na jasho yaliyokuwa na matone ya damu. It was an intense prayer. Ilikuwa ni ombi, maombi ambayo alikuwa amefanya kwa nguvu, maombi alikuwa ameomba kwa muda mrefu, maombi ambayo alikuwa ameomba akiwa amejipeana kikamilifu mbele ya Mungu, na aliomba akiwa Yesu, lakini Mungu hakujibu ombi hilo. His desires were never answered. Hallelujah. Sasa ninataka ujue hivi ya kwamba sio wewe peke yako ambaye maombi yako hayajibiwi na Mungu. Sijui kama tunaelewana. I want you to know that it is not only you that your prayers are never answered. Sio wewe peke yako ambayo maombi yako hayajajibiwa. Maombi pia ya Yesu wakati mmoja yalikosa kujibiwa. Kwa sababu hata baada ya maombi haya Yesu bado alisulubishwa. Baada ya maombi haya Yesu bado aliteswa. Baada ya maombi haya Yesu bado alichapwa. Bwana asifiwe. Na kuna sababu ambayo ilifanya Yesu hakujibiwa maombi hayo. Kuna sababu ambayo ilifanya Yesu maombi hayo hayakujibiwa, hata kama alikuwa Ni mtoto wa Mungu wa kipekee. Even if he was the only begotten Son of God, God did not answer his prayer. Huwa ninasikia watu wengi wakisema, oh, unajua ni mtoto peke yake kwao, chochote kenye anataka wazazi wao wanawafanyia. Unajua ni msichana kwao peke yake, chochote kenye anataka anapata. Unajua huyu ni kijana peke yake kwao, chochote kenye anataka anapata. Hata Yesu alikuwa ni mtoto wa kipekee kwao, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa kanuni hakujibu ombi la Yesu. Hallelujah. There are prayers that God will not answer no matter who is praying. Kuna maombi ambayo Mungu hawezi akayajibu hata kama ni nani anaomba. There are prayers that God cannot answer no matter who is praying. Unajua, Bwana asifiwe. Sometimes huwa tunaangalia na tunaona kama ni pasia naomba, lile Mungu lazima ajibu maombi ya pasia. Ama saa zingine tunaangalia tunaona watu wakubwa, watu wamishi wa Mungu wakubwa kwa nchi, tunasema so ndiye aliomba, Mungu lazima ajibu hiyo maombi. But there are some prayers that God cannot answer no matter who is praying. Na hata niwalete kwa picha yenye tunaweza ona. Unakumbuka wakati wa uchaguzi ilikuwa ni 2022 ama ilikuwa ni lini? When the election ilikuwa inakaribia, si ndio? Tulikuwa na wachungaji walikuwa wanaomba. Kuna wale walikuwa wanaombea President William Ruto na kuna wale walikuwa wanaombea Mr. Raila Odinga. Si ni kweli? Kuna wale, na hata kuna mhubiri najua na niliavoid mambo yake sana. Ni mhubiri ninajua akiomba, maombi yake Mungu hujibu. Na ninajua na kuna wengine ambao pia walikuwa naomba, na kwa sababu ya mambo yao, kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa naona, wengine waliomba kwa sababu ya Raila. Na kuna wengine nakumbuka hata walifunga kwa sababu ya Raila. Nakumbuka kuna wengine hata wakatoa dhabihu. Sijui kama tuliona wengine wakaenda na ni wahubiri na maaskofu wakaenda wakachinja ng'ombe, wakatoa dhabihu kwa sababu ya Raila. Sijui kama tunakumbuka. Sio kusema kwamba watu hao walikuwa si watakatifu. Ninataka ujue hivyo. Sio kwamba kusema kwa sababu Mungu hakujibu maombi yao, sasa useme watu hawa walikuwa ni waongo, useme hawa si manabii wa ukweli, useme hawa si jinsi wachungaji wa ukweli, watu hawa waliingia kwa dhambi. Hapana, hawakuingia kwa dhambi, waliomba kulingana na vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Lakini haijalishi ni nani anayeomba, Mungu hawezi akajibu maombi ya mtu yoyote. Hallelujah. There are some prayers that God cannot answer. Haijalishi ni nani. Ama ni mimi ni peke yangu niliona hiyo maneno? Hey, Bwana asifiwe. Ama nyinyi hamkuona maaskofu wakisimama wakio? I'm not celebrating any. Sisherehekei ushindi wa mtu yoyote, but I am driving, I'm bringing a teaching, I'm bringing a concept out of that. Ndio? Oh, Bwana asifiwe. Ya kwamba haijalishi ni nani anaomba, no matter who prays, there are some prayers that God will not answer. Na ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie uweze kujua hivyo. God is not a respecter of a man. Aha. Mungu hamuheshimu mtu yoyote. Mungu, tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Acts 10 verses 34, the Acts 10 verses 34 inasema, and God is not a respecter of a person. Mungu hamuheshimu mtu. God is not moved by a person. Neither is God a respecter of a person. Ya kwamba sasa mimi ninaomba, mimi ni mchungaji, mimi ni pastor wa Milimani, ya kwamba ni lazima Mungu ataogopa, atatetemeka aseme, huyu mchungaji tu ndiye ameweka kanisa Mlimani, lazima nijibu maombi yake. Kwa God is not a respecter of a person. Bwana asifiwe. Na mwingine asifikirie ya kwamba mimi peke yangu ndio ninaomba, ninafunga, nimefunga siku 40, nimefunga siku 60, nimeomba masaa 6, nimeomba masaa 4 non-stop. Kwa sababu mimi ninaimbiaga Mungu. Ati sasa mimi Mungu hawezi kufanya bila mimi, sasa ni lazima ajibu maombi yangu. God is not a respecter of a person. You miss his principle, you miss your answer.
Ukikosa kufuata kanuni zake, unakosa majibu ya maombi yako. Na ninakuombea katika jina la Yesu that you may understand, uweze kuelewa ya kwamba Mungu hawezi akakuheshimu kwa jinsi ulivyo. God will not respect you because of your position. God will not respect you because of your wealth. God will not respect you because of your gift. God will not respect you because of your anointing. God will not respect you because of how high you have been risen. God is not a respecter of a person. Oh, Mungu si haheshimu yeye hamuogopi mtu yoyote. It does not matter who is praying. If it is wanting in his principle of prayer, he will not answer. Haijalishi ni nani anaomba, haijalishi ni nani anafanya ombi hilo, lakini kama ombi hilo haliambatani na kanuni za Mungu, Mungu hawezi akajibu ombi hilo. Nataka ujue hivi, hata kama utajifunga siku 60, hata kama utakaa kwa hii kanisa miezi yote 10, hata kama utafanya nini, hata kama utaleta dhabihu aina gani, hata kama utajenga kanisa aina gani, na ili Mungu ajibu maombi yako na unaomba kinyume na kanuni yake, Mungu hatakujibu. God will not answer you. Bora tu unaomba kinyume na kanuni yake, Mungu hatakujibu. He is not a respecter of a person. Bwana atukuzwe. Haijalishi ni nani anaomba. Ninaomba Mungu akusaidie ujue kanuni za Mungu. Ninaomba Mungu akusaidie ujue kanuni za Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tuko. Haleluya. Sauti yenu imeenda chini pakana na. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ni vizuri tukihubiri pamoja, inakuwa vizuri. Mnatia mhubiri moyo. There are four ways or five that pray. There are four ways prayers are not answered. There are 4 or 5 ways. Sawa, hiyo ya tano tutaongeza. Bwana ni mwaminifu. There are five ways prayers are not answered. Kuna njia ama kuna njia tano ama kuna aina tano ya maombi ambayo Mungu hawezi akajibu. Number one, God will never answer any prayer that is not in his will. Ya kwamba Mungu hatajibu maombi yoyote ambayo hayaambatani na mapenzi yake. Anything that we pray that it is outside God's will, Mungu hatatujibu. God will never answer that prayer. Anything that you ask of the Lord and it is not in his will, it is not in his will, he will not answer us. Tulipozaliwa katika dunia hii, kusoma katika Waebrania 10, nafikiri mstari wa 7 inasema ya kwamba na Mungu alituumba, he wired us for his purpose. Nimeparaphrase. Mungu alipotuumba alikuwa na makusudi na sisi. Haleluya. Nasikia watu wakitoa ushuhuda wanasema, hey, ninajua Mungu ako na kusudi, ninajua Mungu ako na kusudi, ninajua Mungu ako na kusudi. Na unajua sometimes we speak things kwa sababu tumesikia watu wakiongea. Sometimes huwa tunaweka phrases ambazo tulikuta watu wakiweka. Bwana asifiwe. Hata wewe kuna kusudi ambalo Mungu there is a will of God upon your life and that is why he created you. Ambia jirani yako makusudi ya Mungu yako ndani yako. Na ukiomba chochote nje ya makusudi hayo, Mungu hatakujibu. Mungu hatakujibu. Watu wanaogopa kusema hiyo sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanajua kile wanaomba sio makusudi ya Mungu. Ninakuombea katika jina la Yesu uache kuchoka bure, uanze kuomba kulingana na makusudi ya Mungu. Hallelujah. I pray that uache kujichokesha, because when you pray outside the will of God, you will labor in vain. Ukiomba nje ya makusudi ya Mungu, when you pray outside the will of God, you labor in vain. Ukiomba nje ya mapenzi ya Mungu, unafanya kazi kwa bure. Jana tulikuwa hapa tukaomba na tukasema ya kwamba our labor is not in vain, our labor is not in vain, our labor is not in vain. But every labor that we have labored outside the will of God is in vain, no matter how we pray. Hallelujah.
Ya kwamba tulikuwa tukiomba ya kwamba na kazi yetu si ya bure, na kazi yetu si ya bure. Lakini nataka kusema hivi, hata tukiomba aje, hata tukisema nini, iwapo kile ambacho tumefanya kiko nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu hatatujibu. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba na maombi yako yawe katika mapenzi ya Mungu. Na maombi yako yawe katika mapenzi ya Mungu. Mathayo 6:10, Matthew 6, Matthew chapter 6 verses 10. Matthew 6 chapter 10 nasema, the kingdom come, the will be done in earth as it is in heaven. Ya kwamba hey, ufalme wako uje na mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama yalivyo mbinguni. As it is in heaven, let it be done on earth. Kwa hivyo kuna mapenzi ya Mungu, there is a will of God concerning your life in heaven. Kuna mapenzi ya Mungu, kuna mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yako kule mbinguni, inangoja ujialign for it to be unveiled. Sijui kama tumeelewana. Kuna mapenzi ya Mungu kule mbinguni. Mungu alipokuumba kuna mapenzi aliyokuwa nayo, kuna vile alivyokusudia. Hayo makusudi yako mbinguni, na kile tu ambacho kinaweza tendeka ni kwamba hayo mapenzi yakuje yatendeke hapa duniani, yakuje yadhihirike hapa duniani. And anything that you pray outside that, anything that you pray outside God's will in your life, it shall never come to pass. No matter how good it sounds. Haijalishi inaweza kuwa ni vizuri aje. Si mimi ni pastor. Bwana asifiwe. Na labda Mungu amekusudia kuniinua nikiwa mchungaji hivyo paka na nitaenda nikiwa mchungaji. Bwana asifiwe. Na Mungu amekusudia atanibariki nikiwa mchungaji. Leo nikianza kuomba, Bwana naomba nianze kuona, ninaomba nikuwe nabii. I pray to be a prophet. Hata nikiomba mpaka kesho, if it is not the will of God, it will never come to pass. Sio kwamba ninaomba kitu kibaya, sio kwamba ninaomba kitu ambacho kitanifanyisha nifanye dhambi, lakini it is not the will of God in heaven concerning my ministry. Hallelujah. Na nimesikia kwa matangazo wamesema ya kwamba Mungu akusaidie uweze kujua mapenzi ya Mungu kwa huduma yako ni gani. Ujue Mungu anakusudia wewe usimame wapi katika huduma yake. Bwana asifiwe. Hii mambo ya kukaa hivi kuangalia TV ama kuangalia YouTube, unaona nabii akitoa unabii, unaanza kusema Mungu nataka kuwa nabii, ninaomba the mantle of a prophet, the mantle of a prophet. Na Mungu amekusudia ukuwe mwinjilisti. Utatoka kwa hii dunia kama haujakuwa nabii, na wewe hutakuwa umefanya kazi ya uinjilisti, utaenda mbinguni ukiwa zero. Aha, Bwana asifiwe. Many times I will pray for things that are not in the will of God for my life. I should always first seek to know the will of God over something before praying for it. Ya kwamba iwapo ninaona ninahitaji kitu, iwapo kuna kitu ambacho naona kinanipendeza ninakitaka, ni vizuri Mungu anisaidie niweze kuomba, Mungu anieleze mapenzi yake kuhusu kitu kile kabla sijaingia kukiombea. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Halo mbinguni. Nataka gari. Nataka gari. Kwani mnaimba peke yangu? Halo mbinguni. Halo mbinguni. Nataka ndege. Nataka ndege. Halo mbinguni. Ndege kwa mapenzi ya Mungu ama ni vitu zangu ninaomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima nielewane na Mungu. Je, kile kazi ambayo umenipatia, huduma ambayo umenipatia, does it need an aeroplane? Watu wamekuwa kwa hii dunia wamehubiri, wameenda bila ndege. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wamekuwa hii dunia wamehubiri, hawajawahi kuwa na ndege. Si ndio?
Yes.
Umekazana, umeamua nitafunga 90 days naombea ndege. Nataka aeroplane, nataka chopper. Is it in the will of the Lord? Umetafuta kujua.
Katika maisha yako Mungu alikuwa anakusudia ukuwe na ndege, ama unaomba tu alafu utasema nimechoka, Mungu ajibu maombi. Unaomba hiyo nimeenda juu sana, si ndio? Hello. Vijana wetu, Bwana asifiwe.
Yes.
Bwana apewe sifa. Niliona siku nyingine sijui kwa YouTube nikaona wamemention 10 countries with beautiful girls. Nchi 10 yenye iko na wasichana warembo. Number 1 sijui walianzia wapi. Na Kenya ikakuwa number 3, hiyo nilishika. Kenya ikakuwa number 3, number 4 sijui ilikuwa wa Ghana, number 5 sijui Nigeria, Rwanda number 6. Sasa mtu wako tu, Bwana ninaomba mke kutoka Nigeria. Hello mbinguni. Hello mbinguni. Ninataka kutoka na wapi? Rwanda. Hello mbinguni.
Nairobi.
Waka wengine wameuliza transport ya Rwanda. Kama hii. Hello mbinguni.
Nairobi.
Nataka mke. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeuliza Mungu mapenzi yake ni nini? Have you asked the will of God concerning your marriage life? Umeuliza Mungu mapenzi yako ni nini kuhusu ndoa yangu, kuhusu maisha yangu ya ndoa? Hey, wengine wetu pia tulisema mimi huko Kayole, mama na yule msichana wa Murang'a anajua. Nilikuwa nakaa hivi ninaangalia ya Nigeria. Hii story napeananga sana. Naangalia sinema ya Nigeria, naona msichana wa kitajiri amekuja akaandika gate man kwa gate yao, akakuwa gate man, akasijua akafanya nini, wakapigana makofi alafu akapendana. Pia mimi nikaomba Mungu, niliomba sana hiyo maombi, lakini ilikuwa mapenzi ya Mungu. Kumbe kulikuwa na kazi Murang'a inatakana nifanye. Mapenzi ya Mungu ilikuwa niende Murang'a. Bwana asifiwe.
Amen.
Huko Murang'a watu wapone. Mapenzi ya Mungu ilikuwa msichana wa Murang'a akuje Webuye, familia ya Mwaneki ipone. Hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya.
Amen.
Niliomba, Bwana asifiwe. Mpaka siku hiyo nikamwambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
Huyo mtu yeyote na alikuja haraka. Bwana ni mwema. Vile nilianza na sasa vitu vingine nasemanga sijui nitangaza. Lakini Bwana ni mwaminifu, sina kusaidia kujua maneno.
Yes.
Ndio Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale watu wa Bwana asifiwe, ndoa Bwana asifiwe.
Amen.
Unakaaga hivi ati mimi naonanga tu nimefunga macho nini unaona ati msichana ametoka Amerika akajikuta ako stranded hapa Webuye, alafu ameibiwa simu nikamsaidia, alafu tukaanza kupendana kutoka Amerika akaniletea dola. Ambia mwenzako acha story ya jaba.
Acha story ya jaba.
Ambia acha hiyo maneno ya jaba katika jina la Yesu. Anything you pray, ask God. Uliza Mungu mapenzi yake ni nini kuhusu jambo hili ambalo unaombea. Is your prayer not answered because you are praying outside the will of God? Je, hii kunung'unika na uchungu iko katika moyo wako, ni Mungu amekukosea kweli ama ni wewe unakosea? Ni Mungu anakosa kusikia ama ni wewe umekosea njia? Haleluya. Au wengine Bwana ni mwema, Mungu amewakosea. Haleluya. Wewe ama nirudie hiyo swali watajibu. Bwana asifiwe. Hii maombi, hii uchungu uko kwa moyo ati Mungu hajajibu. Hii uchungu yenye iko kwa moyo ati Mungu asikii maombi yako, ni Mungu amekosa kujibu ama ni wewe unakuwaga umepotea njia?
Ni mimi nakuwa nimepotea njia.
Ambia Mungu akusaidie upate njia.
Bwana. Amen.
Katika jina la Yesu. Before you pray for anything, seek to know the will of God over that something. We should not just be, we should not be a jack of everything. Bwana asifiwe.
Amen.
We should not be a jack of everything, but an expert of none. Yaani kila kitu tukiona tunaomba. Mtu akipita hivi akiona V8, Baba naomba unipe V8. Kidogo kidogo naona ni Mercedes Benz. Bwana ninaomba Mercedes Benz. E class sijui ngapi. Ikipita hivi kidogo naona inaitwa nini? Hummer imepita. Oh Baba, sasa mimi nataka Hummer. Yaani you are becoming a jack of everything. Every prayer unaombaga. Every prayer. Si Mungu akusaidie.
Amen.
Na Mungu anisaidie na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitu ambacho ninataka kuombea, Mungu awe amenisaidia ili niweze kujua mapenzi yake kuhusu mimi na hicho kitu. Kwa sababu when you know that, you will not be tired. Your prayer itakuwa fupi na itajibiwa kwa haraka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Majority of our requests that we make in prayers are to satisfy my carnal body, but not God.
Ya kwamba mambo mengi ambayo tunaomba ni ya kutoshelesha tu na kutoshelesha mapenzi ya mwili wetu, lakini sio ya kutosheleza Mungu. Na maombi hayo Mungu hayajibu. Hawa watu sijui kama wako hapa. Majority of things that we are praying, tunaomba tu ili tutosheleze, we satisfy our flesh. Ndio watu wamekataa kuandika, lakini mimi ningeandika. Bwana asifiwe. Ili siku nyingine nisiombe kitu ya mimi tu kutaka. Unajua saa zingine saa ngapi? Pastor ametangaza prayer and fasting. Sasa tunamaliza hiyo Saturday saa 7 na tunapita hivi saa, but by sometimes unajikuta umepita nyuma ya shamba ama unapita pale chini ile hoteli nyingine hapo ya sijui inaitwa Farmers. Unapita hapo alafu unakuta kumbe ndio siku hiyo wako na order ya kuku fry, na Mungu ni mwaminifu, wanaweka kuku fry. Mungu nyumbani amekupea ugali vizuri, nyumbani iko ugali na iko labda chini unga ama iko kunde ama iko hiyo mboga, si ndio? Unajua tu kumaliza maombi unajua ninaenda kukula ugali na hii mboga ya kienyeji na managu. Lakini ukipita hapo unasema, unasikia harufu, wamewachilia harufu ya kuku fry, unasema Mungu, ninaomba I possess this, nina possess hii kuku, nina possess hii. Hiyo maombi utaomba mpaka ufike nyumbani, unyamaze, majibu ikuje ikose. Bwana akusaidie mkono wako iende kwa ugali na kunde. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo kuku hauombi mapenzi ya Mungu yatendeke, unaomba kutosheleza tamaa ya mwili wako.
Mhm.
Hawa watu wako, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaonanga watoto wakitembea town, yaani nyumbani umewacha chapo, umewacha ugali, lakini anaruka ruka akililia, anataka tu anunuliwe chips. Mwili wake hata hauhitaji chips. Mwili wake hauhitaji soda. Mwili wake hauhitaji afya juice. Nyumbani iko maziwa, iko chai, iko uji, lakini kwa sababu ya tamaa ya mwili. Wengine wetu Bwana atusaidie tukiwa wakubwa. This kind of prayers God will never answer. Maombi ya aina hii Mungu hatawajibu. Number two thing, hallelujah. Hallelujah. Number two thing, the prayer that I pray to suit my own passion, God will never answer them. Maombi ambayo ninaomba kutosheleza tamaa zangu. Passion ni tamaa, ni tamaa za mwili. Passion ni tamaa zetu, ni zile vitu, ni ambitions. There's a time nilikuwa nafundisha na nikasema ya kwamba tunakuanga na ambitions na tunakuanga na nini? Na purpose. Bwana atukuzwe. We have ambitions and we have purpose. I'm not going there. But nataka ujue ya kwamba saa zingine ambitions are not our purpose. Hata kama shuleni tunaambiwa be ambitious and you will achieve. With hard work you can achieve any ambition. It is a lie. Ni uongo. Vizuri hapa kuna mwalimu. Ni uongo. There are some ambitions that you will never. If your ambitions are in alignment with the purpose of God over your life, you can achieve them. But kama tu ni ambitions uko nayo, ni tamaa yako uko nayo, Mungu hawezi akakujibu. So sometimes we pray because of our own passion, and God will never answer those prayers. Ukisoma katika kitabu cha James, Yakobo 4 mstari wake ni wa 3. Biblia Yakobo 4 mstari wa 3. Bwana ni mwema, atanisaidia, tutaenda kwa haraka. Yakobo 4 mstari wake ni wa 3 inasema, when you ask you do not receive because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your passions. Ya kwamba mkiomba hampokei kwa sababu mnaomba mkiwa na nia mbaya, ili mvitumie kwa ajili ya anasa zenu, kwa ajili ya tamaa zenu. Wewe unaomba hiyo gari uitumie kwa nini? Wewe na kuna wengine hapa, Bwana asifiwe, usherati iko juu.
Amen.
Bwana ni mwema. Usherati iko juu, lakini kwa sababu hiyo ni yangu tuna na Baba Feva. Bwana atukuzwe, nyinyi wengine wote ni wazuri. Bwana ni mwema.
Amen.
Sisi ndio tutaelewa hiyo maneno. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wanaume wengine usherati iko juu, lakini sijasema Baba Feva kwa hiyo, na sijasema mimi niko kwa hiyo, nimesema sisi ndio tunaweza elewa. Sijui kama tumepatana. Hey, kuna wanaume wengine wameoa, Mungu amewapea wake wazuri, amewapea nini, lakini usharati iko juu yao ni nyingi. Sasa huyo mtu anakaga Anatamani wasichana na ameokoka hapo kanisani, mzee wa kanisa ama tu anajulikana ameokoka, na usherati inamsumbua. Sasa anashindwa, nitapata nafasi wapi ya kufanya usherati? Nitapata wapi nafasi? Hata akipita anapitaka pale guest house anasema hapa kuna stretch mzuri iko private. Wengine wanapitaka hii barabara ya Milo, anasema na hapa mahali ni pazuri tukipaka gari. Wengine hapo Sango karibu na Machinjoni, hapa ni pazuri watu wa Kuangi. Wengine hii barabara ya kupita kwa maji, anasema hiyo barabara ni. Sasa huyo mtu anaombaga Mungu anisaidie, ninatamaningi dada fulani na sijui tutafanyaje juu nikiongea naye watu wataniona, tutasimama naye wapi? Watu wananijua nimeokoka. Sasa naombaga Mungu nisaidie, unipe gari, nitaweka tint, tutakuwa tunajificha hapo ndani. Basi haleluya. Ama pia vijana, hii maneno iko kwa iko mnafikiria ni kwa wazee tu wenye wameoa. Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Unaomba ili utekeleze anasa zako za kimwili.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine wazee wanasemanga hata wanatamani waende wakuwe na kanyumba. Yaani mtu ako na nyumba analipa, ako na nyumba amejenga, Mungu amemsaidia, lakini amekomboa nyumba nyingine. Wangapi wanajua hiyo maneno?
Wako.
Bwana asifiwe. Ako na nyumba lakini ako na nyumba mbili yenye moja anaishi na jamii yake inajua na watu wote wa kanisa wanajua, lakini ako na nyumba nyingine yenye yeye na mipango yake ya kando ndio wanajua peke yao. Sijui kama miaka yetu inaturuhusu. Kuna jamaa hapa ile miaka ya kitambo alikuwa anaitwa, si miaka ya kitambo sana, aliuawa, alikuwa anaitwa Jacob Juma. Jacob Juma alikuwa jamaa anatoka hapa chini, hapa Bungoma hapa chini. Huyo jamaa alikuwa tajiri, alikuwa anafanya biashara ya kuuza gold na nini. Huyo jamaa alipouliwa kukawa na siasa nyingi, nakumbukaga ni wakati wa uhuru. Kukawa na siasa nyingi, hata wakakuja hapa wakati mmoja hapa Butali, sijui alikuwa anakuja kuzika huyu mbunge alikuwa hapo anaitwa nani? Mbunge wa Malava, nimesahau jina yake, Soita Shitanda. Walipokuja kumzika Jirongo akaamka hata akaongea, akasema tunajua nini Ruto tunajua. Sijui hizo sijui kama mnajua hiyo maneno. Hamwezi kumbuka hiyo maneno. Walipofuatilia sana wakakuta ya kwamba Jacob Juma kumbe alikuwa na nyumba nyingine Westlands. Na hiyo nyumba ndiyo alikuwa anapelekaga warembo na bibi yake na watoto wake walikuwa juu hiyo nyumba. Sasa kuna watu wanaombaga maombi kama hiyo ya Jacob Juma. Mungu nisaidie nijenge nyumba na nilipeleke nyumba kingine mahali pengine nipelekage mahali. Hey, alo mbinguni.
Alo mbinguni.
Nataka nyumba.
Nataka nyumba.
Hawa watu Mungu hawezi akajibu hiyo maombi.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Mungu hawezi. Na nimepeana tu hiyo maneno ya wazee. Wewe unajua unaomba, si unaomba, si hata umeomba kiatu.
Mm.
Si umeomba kiatu. Wengine wameomba anointing. Mungu nataka anointing ishinde ya pastor fulani. Wangapi wanajua hiyo maneno? Bwana ni mwaminifu. Pleasure is selfish worldly desires and the pursuit of satisfaction in things that are fleeting and unsatisfying. Nimeenda haraka. Pleasure is selfish worldly desires. Pleasure is selfish worldly desires and the pursuit of satisfaction in things that are flattering and unsatisfying. Ya kwamba anasa ni tamaa za kidunia na kutafuta na kukimbiza kutafuta anasa hizo za dunia, kutafuta ama kushibisha tamaa ambazo haziwezi zikashiba, huwezi ukatosheleka nazo. It is pursuing things that you will never be satisfied with. Mtu ambaye hawezi akatosheleka na mke wake hawezi akatosheleka na wengine. Bwana ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mama ambaye hawezi tosheka na bwana yake asikudanganye ati nimepata boiboi ati au yeye hawezi akatosheka kwa sababu tamaa za mwili. Lakini tutoke hapo. Bwana asifiwe. Na mtu yoyote mwenye pia hawezi akatosheka kuwa mshiriki, hata ukimpea kuwa kiongozi hatatosheka, atahama aende mahali kwingine.
Amen. Mhm.
Maombi kama hayo Mungu hawezi akajibu. Ati Bwana ninaomba sasa utoe onesi, asikuange akiongoza ibada mimi niongoze. Hata ukimpea ongoze ibada hatatosheka na hapo. Ah, Bwana ninaomba utoe pasi mimi nikuwe pastor, na hata mimi nikitolewa, Bwana ninaomba utoe bishop sasa. Hiyo mtu hawezi akatosheka, tamaa za mwili.
Mhm.
Bwana ni mwema.
Amen.
Maombi kama hayo, hey, Mungu hayajibu. This pleasure arises from wrong motives that leads to conflicts. Ya kwamba hizi tamaa huwa zinatokana na nia mbaya ambazo mwisho wake ni kukosana na mtafaruku. Sijui kama nimeeleweka. Ninaeleweka? Nimesema this wrong passion, these desires huwa zinatoka ama huwa chanzo chake ni nia mbaya ambayo huwa inaongoza katika kukosana. Watu ambao wako na tamaa za mwili ni watu ambao kila wakati wako na fujo, kila wakati wanagombana, kila wakati wanapigana, kila wakati wanatukanana. Every time these people, because they are never satisfied with anything. Kila wakati ni vita. Na mara nyingi maombi ambayo tunaomba to satisfy our passion, God will never answer. Sio mara mingi, every time we pray.
Mm-hmm.
Sijui kama tumeelewana.
Yes.
Kila wakati tukiomba maombi ya kutosheleza tamaa zetu za kimwili, ninataka kuinuliwa, ninataka nionekane, I want people to see me. God will never answer that. Wangapi wameiamka wakaomba, Bwana ninaomba unipe gari ili watu wajue pia mimi natumikia Mungu aliye hai? Wangapi wanaombaga hiyo maombi? Mungu mpaka leo bado anakusikilizaga. Hello mbinguni.
Halo mbinguni.
Hello mbinguni.
Halo mbinguni.
Ninataka gari.
Nataka gari.
Watu wajue ati hata mimi nimeokoka.
Nimeokoka.
Hata bila gari si tunajua umeokoka.
Ndio.
Ama sasa hivi bado hawajajua kama umeokoka. Bwana asifiwe. Bwana ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kumwambia Mungu, Mungu nisaidie gari nifanye kazi yako kwa uwepesi. Nisaidie gari kazi yako iwe nyepesi. Unaambia Mungu, Mungu nipe gari, Mungu niinue, majirani zangu wajue wewe uko pamoja na mimi. Wanajua unakuaga na Mungu. Matendo yangu, matendo yangu, matendo yangu kuleta watu. Matendo yako inafanya watu wajue umeokoka, sio gari inafanya watu wajue umeokoka. Bwana asifiwe. Matendo yako ndio inafanya watu wajue wewe uko na Mungu, sio nyumba kubwa. Watu wasemi amen. Sawa sawa tu, shauri sawa tu, lakini Bwana ni mwema. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Huyu mtu ni mpole kweli, ameokoka. Haleluya. Matunda ya Roho Mtakatifu, utu wema. Ukiwa mtu mwema, watu wanajua huyu mtu ameokoka. Ukiwa mtu ambaye anapenda kusaidia, mtu ambaye ni mkarimu, wanajua huyu mtu ameokoka. Kuna mahali wameandika V8. Wewe unaombanga nini? Hallelujah. It also leads to dissatisfaction rather than fulfilling relationship with God. Ya kwamba pia maombi kama haya ambayo mtu anaomba kwa sababu ya tamaa zake humwelekeza katika hali ya kutotosheka badala ya kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Mtu anayeomba maombi ya kutaka kutosheleza anasa na tamaa zake, mtu huyu huwa na hali ya kutotosheka, huwa anakosa kutosheka na Mungu na badala ya kukua na uhusiano mzuri na Mungu. Sijui kama nimeeleweka. Haleluya, ama nijirudie tena. Mtu anayeomba ombi hili, ombi ambalo linazingatia tamaa zake za mwili, kile ambacho humtendekea, anakuwa na hali ya kutotosheka na Mungu badala ya kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu maombi yanahitaji kuleta uhusiano na Mungu. Maombi yanaleta urafiki na Mungu. Maombi yanaleta urafiki na Mungu. Ringe, ringe, ringe. Simu maombi kwa kiti cha nifundishe wimbo na mwalimu anaitwa Joseph Muya, mwalimu wangu wa Sunday School. Na mimi napigia mtu simu, mtu mwenye nimeridhika. Ukiona mtu mwenye umeboeka naye lakini unampigia simu ile tu, lazima kumpigie simu kwa sababu labda ni boss, kwa sababu kuna labda ni mzee wako unataka mboga, ama ni mama unataka nguo. Lakini kama unataka kuwa na uhusiano mzuri, ambia Mungu nisaidie, ambia Mungu akusaidie unapoomba, usiombe Vitu vya kutosheleza tamaa zako. Wangapi wameifikiria ninataka nguo, alafu ukakaa chini ukajiuliza, nguo ninaiomba, nataka nguo nivae, nivae Mungu kama nataka tu nguo nishtue na jirani. Kuna mtu ashajiuliza hivyo? Kama tunabomoa tu boma. Ukitaka hairstyle. Hii hairstyle inataka kutengeneza kwa kichwa yangu ni ya kupea Mungu utukufu ama ni ya kushtua mama na kula? Aha, Bwana asifiwe. Hili swali watu wanajibu. Bwana ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ushajiuliza hiyo maneno. Haleluya. Wengine walikosewa badala ya wengine tu mtu aliwakosea, badala ya kuomba msamaha, mapenzi ya Mungu inasema hey, chaja, utusamehe, tusamehe waliotukosea kama vile sisi tusamehe makosa yetu kama vile sisi tunasamea waliotukosea. Ulienda tu mahali wakakosa kukupea kuku, ukaenda ukasaviwa kichwa ya kuku na miguu. Sasa maombi yako, Bwana, ninaomba unitajirishe. Ndio pia bibi ya pasta yetu ajue niko na kitu. Alinipea kichwa ya kuku sababu anajua kwangu sina kichwa. Hao watu Bwana asifiwe. Haleluya. Na wengine tuna na sijui kama hawa watu wako kwa hii kanisa, lakini ninaomba Mungu na basi wasipatikane. Bwana tunaomba hii kanisa yetu watu wametusema sana, watu wametudharau kwa hiyo mlima. Tunaomba tujenge kanisa kubwa ya mawe, tunaomba tujenge kanisa ya mabati ya tiles, kanisa itakuwa na air conditioner, ndio watu itaona wajue Mungu uko kwa mlima. Watu Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukweli ni kwamba tu unasikia ati walikuchagua kanisa hilo, bati iko kwa mlima, iko chini ya mti. Inafanya uombe hiyo, uombe hiyo ombi. Si ati jina la Mungu lilitukana. Sasa unapigania jina la Mungu. Hawakusema Mungu hayuko kwa mlima. Hawakusema uwepo wa Mungu hayuko. Walisema tu kanisa ya mabati iko chini ya miti. Sasa Mungu, ninaomba hiyo mlima iko flat. Ulisema tu kwa kidogo kama mimi ya gari, nitanenea hiyo mlima itoke. Bwana ninanenea hiyo mlima itoke. Iende Lake Victoria. Oh, kumbe maombi. Naomba msamaha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sababu wakati mwingine watu wananiambia mambo mengine na nyamaza na sasa ndio nikosi. Bwana asifiwe. Kwa sababu maombi yanayoombwa kwa sababu ya kutosheleza tamaa ya mwili, Mungu hajibu. Wewe tamaa yako tu ni muonekano. Wewe uombe kanisa kubwa watu wa sasa hata kanisa kubwa ya mawe sasa hivi tuko Bwana Mungu ametuweka. Bwana asifiwe. Kanisa kubwa ya mawe, katika kanisa imejaa kwa eka tatu. Hii sasa. Una imagine hiyo kanisa, hebu piga picha hiyo kanisa. Kanisa kubwa imekalia eka tatu, piga tu picha ya mawe vile imekaa kama stadium, si ndio? Alafu sasa ninyi wenye mko hapa, mume ndio mko kwa hiyo kanisa, ninyi ndio washirika. Tutakuwa tunakaa wapi? Tutakuwa tunakaa kwa madhabahu. Ewe ni mweza. Wewe ni mweza. Sijui kama hapo Mungu amejibu ombi. Haleluya. Haleluya. Tukiombea kanisa tumwambie Mungu, na mapenzi yako yatendeke. Na mapenzi yako yatendeke. Bwana asifiwe. Na mapenzi yako yatendeke. Petro akahubiria watu 3,000. Petro alikuwa anapita hivi, watu wanajipanga kwa barabara, wanangojea kiburi yake iwaponye. Petro, watu walikuwa wanachukua nguo zake wanapelekea wagonjwa wanapona. Petro alikuwa na kanisa kubwa, lakini Petro hakuandika Ufunuo. Ufunuo uliandikwa na Yohana. Mbinguni, jua mapenzi ya Mungu kukuhusu, uache kuomba kulingana na tamaa yako, omba kulingana na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliniumba na kuabudu Bwana. Bwana asifiwe.
Wengine ile chakula tunaombaga Mungu anajua tu hii chakula nikipea huyu mtu kansa papa. Mapenzi ya Mungu niishi miaka 90, hiyo chakula hata kupatia. Si walai mambo yako vizuri, waambie Mungu hata sitaki hii chakula, hii pesa nataka tuweke dirisha kwa kanisa, Mungu atakupea.
Yes.
Lakini sasa unaomba ya kutafuta chakula, ya kupea. Mapenzi ya Mungu ishi miaka 90, hata kupea chakula ya kumaliza na miaka 60. Sijui kama tunaelewa.
Yes.
Bwana ni mwema.
Amen.
Hallelujah. The thing that I pray to pursue my desire rather than the kingdom desire, God will never answer. Ya kwamba mambo ambayo ninaomba kutosheleza tamaa zangu badala ya kutosheleza tamaa za ufalme, Mungu hatawajibu.
Mm-hmm.
Sijui kama tumepatana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Every time nikiomba mambo ya kutosheleza tamaa zangu, every time nikiomba mambo ya kutosheleza tamaa, kutosheleza mimi badala ya kutosheleza masuala ya kibinguni, masuala ya ufalme wa mbinguni, Mungu hatawajibu. Jana tulikuwa tunaomba Bwana, bariki watu hawa na pesa, bariki watu hawa na pesa. Lakini kama nilikuombea ubarikiwe na pesa, na wewe unatarajia pesa yako, sijui Mungu wangu nitajenga swimming pool, alafu nitakuwa na fridge, alafu nitakuwa na TV kubwa, alafu watu wakipita nitaweka watchman kwa gate hawatakuwa wanaingia, alafu nitaweka waya ya stima. Hey, hakuna mahali unasema Mungu nitakusaidia kazi yako isonge mbele. Hiyo maombi Bwana ni mwaminifu, wacha tulikwambia mapema, Mungu atajibu. Tumeelewana? Uliona vile tuliomba hapa mpaka tukavibrate. Ukikuombea upate pesa. Lakini kama makusudi yako ya kupata pesa haiambatani na kitu cha kusaidia ufalme wa mbinguni, kile ambacho utapata ni hiyo vibration yetu. Tosheka na hiyo. Iganera. Au hivi. Mwambie mwenzako iganera.
Amen.
Iganera na hiyo vibration. Kwamba najua kama wengine hawakufanya hivyo, lakini ukiomba tu tukataja mtu jina, sasa ndiye akazama akainua mikono kwa roho akalala chini, pesa inakuja. Lakini yeye kwenye akwambia hiyo pesa inakuja, anasema sasa wameniombea, wamenipikia, majirani zangu watanitambua, watu watajua. Hakuna mahali usema hiyo pesa ikuje, Mungu nifanye kazi yako. Bwana, kuna kuwaga na mikutano nashindwa kwenda. Bwana, kuna kuwaga na uhitaji katika nyumba yako ninashindwa kusimama nayo kwa sababu sina pesa, nipee pesa. Mungu najua tu ukinipea pesa, nitanunua drum set, nitanunua speaker, nitanunua amplifier, tutaweka. Kama kwako kwa akili yako hiyo vitu hakuna, kama kwa akili yako hiyo vitu haiko, iko mbali sana, unaombaga vitu zingine. Tosheka na vibration yetu. Mwambie ndugu, tosheka na vibration.
Tosheka na condition yetu.
Haleluya. Lakini leo naomba katika jina la Yesu tunabadilisha hiyo maombi, makusudio ya Mungu ndio ambayo tutakuwa tunaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Number 3, jambo la tatu, number 3, when I shut my heart to the poor, God will not answer my prayer. Wakati ambapo nimefunga moyo wangu, ninafunga milango yangu kwa maskini, ninakosa kusaidia maskini, Mungu hatajibu maombi haya. Ukisoma katika kitabu cha Methali, Proverbs 21 verses 13. Proverbs 21, wengine wanauliza wewe basi mbona hukutuambia hii maneno kabla ya kuomba? Wangapi wanauliza hivyo? Haleluya. Mimi sikuwa najua uko kiti. Bwana ni mwema. Haleluya. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kanisa lenye furaha ni kanisa ambalo Mungu anakaa hapo. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa lenye furaha ni kanisa ambalo Mungu anakaa hapo. Haleluya. Proverbs 21:13. Whoever stoppeth his ears at the cry of the poor, he also shall cry himself, but shall not be heard. Whoever shuts their ears to the cry of the poor will also cry out and not be answered.
Sijui na Kiswahili nasema yeyote asiyesikia kilio cha masikini na yeye kilio chake hakitasikizwa. Mtu yeyote ambaye amefunga moyo wake kwa maskini, anakataa kusaidia maskini, anakataa kusaidia wenye uhitaji, anakataa kusaidia watu ambao wanahitaji msaada, Biblia imesema na yeye maombi yake Mungu hatasikia. Na unajua watu wengi wanajifanya wanasikia kama wanasaidia maskini. Bwana asifiwe. Watu wengi wanajifanya wakati ambapo tunasikia sijui hatukuwa na mafuriko, kuna wametupeana paybill ya kusaidia, anatuma huko 100, haya akisikia sijui Haiti watu wanapigana tunasaidia, wanapeana paybill, anatuma huko 200, anatuma huko, lakini wale maskini yako nao hawasaidii. Mungu hatajibu maombi yako. Sijui kama nimejieleza ama nimerudia. Wewe kama unasaidia kwa wale maskini wenye tunajua, wenye pastor amesema atusaidie, lakini wale majirani zako huwasaidiani. Bwana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Hey, wewe Mungu hatajibu maombi yako. Si mimi nimesema, ni Biblia imesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Biblia, ni Mungu anasema ya kwamba kama hausaidiani maskini unawapiga teke. Hey, the poor unawafukuzaga. Mungu hatasikia maombi yako. Enda soma hadithi ya Lazaro na tajiri. Hadithi ya Lazaro na tajiri, si ndio?
Yes.
Wale wanasemanga nataka kuwa maskini wa Mungu. Enda soma hadithi ya Lazaro na tajiri. Kwa sababu Lazaro alikataa, tajiri alikataa kusaidia maskini. Tajiri alikataa kumsaidia Lazaro. Hata alipokufa maombi yake Mungu alijibu. Oh, tuma watu kwetu wahubirie watu. Huko kuna watu. Kilio yake huko kuna moto anapiga kelele analia, lakini hakuna mtu alisikia. Abraham ambie huyo Lazaro alete maji, hakuna mtu alimsikia. Nafikiriaga kama angesaidia Lazaro, ndio angetoka jehanamu, lakini watu wangetumwa kwa nyumba yao. So watu tunaambiaga, tunafanana na manabii wanasema Mungu amenituma kwenu. Mungu amenituma kwako. Mungu, lakini huyo wa tajiri hakuna, aliambiwa hakuna. Kama wasikilizaji akina Pius Muiru kwa radio, kama wasikilizaji MBCI, shauri yao, kwa sababu alifunga moyo wake kwa masikini. Na wewe wacha nikuulize, wewe moyo wako umefunguliwa ama Bwana anakusaidia? Mpaka tukuje tukufanyie hivi. No, sijui watu wangapi walikuwa primary yetu. Tulikuwa sijui kama nini sitaona hiyo maneno ilikuwa wakati mtu amekuja na mahindi na unajua mtu ataninyima, unakuja kusaidia kwa mganga, saidia. Hata ukilinyima pia mtazama mtoto mkono yake inakaa. Unaona ama hiyo maneno ilikuwa. Yaani mtu na tukilinyima mtazama mtoto. Hey. Yaani unapeana kwa sababu ya uoga, msizae mtoto anakaa hivi. Huwezi saidia maskini. Unakataa, moyo wako ni mzito mpaka hata na wengine Bwana ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipea tu maskini chakula na sahani iliyo sahani labda ioshwe na jiki na iwekwe huko mbali. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
If I'm a person who doesn't help others in time of their cry, God will not answer my prayer. Kama mimi watu wanalia ninakosa kuwasaidia, ninawaombea tu. Kuna wengine wanajua kutuombea. Hey. Hey. Ati na kuombea tuenda, Mungu atakusaidia. Na unajua, yaani nyumba yangu inafungwa. Ninakuja ninakulilia, nyumba yangu inafungwa. Wamenijaza notice ukuta au ninafungwa, niambia basi ninakuombea. Hata usinipia mia ni nikuje tu hata nikule nikule omena moyo wangu ifurahi. Hao watu Bwana sawa, sisi hapa. Lakini wangapi wakati wamekuwa na shida alafu wanaombewa wakati ya shida yao? Bwana ni mwema, Bwana asifiwe. Kimeumana kabisa. Kiduku ninakuombea. Na uko na pesa. Hata kama itoshi shida yangu, tu nipe tu 200. Niende nikule tu hata nikule nikarangiwe omena mzuri. Unajua mtu akiwa na shida, niliwaambia ukiwa na uchungu ya moyo, Tafuta kitu tamu kule, uchungu ya moyo inapungua. Sijui kama Haleluya.
Amen.
Sijui kama nimeibia siri ya wamama na wazee. Bwana asifiwe. Siku leo najua tu nimekosea huyu mzee kabisa. Haongei. Pia na kwangu hiyo maneno tu, lakini Bwana ni mwema. Wakati tu ninajua nina nini, nikuja nikutane na chapo na kafurahi. Hata kama nilikuwa siongea, Yesu, nipatie remote. Ninaanza nisaidie maji, tunaanza kuongea. Sababu ya kula vizuri. Saidia maskini. Hata kama huwezi kumalizia shida yake, msaidie apate raha kidogo ya maisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kumwambia Mungu atakusaidia, ati ninakuombea, ati sijui ninakufanyia nini. Wacha hiyo maneno. Bwana tusaidie.
Amen.
When the poor cry of injustice that is coming from me and I hear none of it, my prayer will not be answered. Wakati maskini wanalia kwa sababu ya kunyimwa haki, kwa sababu ya mimi kuwanyima haki, maombi yangu haitajibiwa. Mimi nina watu wananilimianga kwa shamba na nini. Ndio, kuna watu wanaweza kukusumbua wakiitisha pesa zao, watu wanaweza kukudanganya, lakini mimi huhakikisha ya kwamba hawa watu hawezi kuwa na kilio cha haki juu ya maisha yao. Kile ambacho mimi huhakikisha ni ya kwamba siwezi nikakubali mtu anifanyie kazi na aliye kilio cha haki mbele ya Mungu ya kwamba sijamlipa. Hey, watu wako hapa, wengine ni wafanyabiashara, watu wa kukopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani umeenda umekopa mtu sukari. Wacha nikwambie, faida ya kilo ya sukari ni shilingi labda 10 ama shilingi 5. Umeenda umekopa mtu, unakaa ni umekopa hapa kwa hii duka, umekopa huyu, unajua mtu amekukopesha sukari kilo 1, kwa hivyo kwa gunia kilo 50 hawezi nunua kilo 50. Kwa hiyo tayari uko na kilo 1, hawezi akanunua kilo 50 na faida yake umekopa. Alafu ukipata pesa unakimbianga kwa supermarket. Ukipata pesa na mpaka akupigie simu, faida ya shilingi 10, mtu akupigie simu mara 5, mara 6, atumie shilingi 25 kukutafuta ulipe faida ya shilingi. Mwambie ushinde mfululizo.
Ushinde mfululizo.
Hawa watu wako hapa.
Yes.
Alafu mtu anajisifu ati bwana mimi nalipanga deni. Nauliza hata hii tauni yote niko na deni ya nani? Mimi nalipanga shilingi 150 unalipa na miezi 3, ushindwe kabisa. Wengine walienda wakakopa nguo kwa Baba Feba. Ati mimi nalipanga deni kitu ya shilingi 500. Unakutana na Baba Feba unamtumia 150, after mwezi mmoja unamtumia 200, unasimama unasema mbele hata ya mkutano ya watu, mimi deni nalipanga. Uliza hata Baba Feba, mimi hata nilikuwa na deni yako nikalipa. Unalipa kitu ya shilingi 500 unalipa na miezi miwili, ushinde mfululizo.
Amen.
That is injustice. Baba Feba anashindwa kwenda kuleta nguo ingine na wewe umejikaza unalipanga deni. Maombi yako Mungu atajibu. Mwambie maombi yako Mungu atajibu.
Maombi yako Mungu atajibu.
Hiyo tumeelewana?
Yes.
Hallelujah. Every time I chase or send away the poor man crying for help. Kila wakati ni kufukuza watu ambao wanataka msaada. Toka hapo. Wengine wameandikwa hiyo kazi. Toka hapo. Toka enda. Usikaribia hapa. Wangapi wamewahi fanya hiyo kazi ya kufukuza maskini? Mimi kwa huduma yangu, hata nilikuwa mdogo, nilikuwa chama ni mama harusi. Uliza huyu msichana wa Murang'a na msichana mwingine anajua, nilikuwa chama. Mimi kila kitu nisingefanya kwa harusi. Waliambia kusimamia mgonjwa, harusi. Hata nikusaidia hata wewe usikubali kwa huko. Haleluya. Niambie kwa bwana harusi atafuta watu wa catering wajue ndio watagawa chakula. Wewe acha kwenda huko. Wewe ndio unakuanga mkali. Wewe ndio unafukuzanga watoto toka kwa nini? Wewe umekula toka. Wewe huyu mtoto ni maskini alikula pilau nini? Wewe unaenda kufukuza maskini zaidi amepata mahali ya kufikia. Maombi yako Mungu atasikia. Nasikia kama ninasema ukweli.
Ni kweli.
Angalia watu kwa makanisa. Angalia maisha yao. Kama watu wenye tunawataka wafukuze watu ati wewe utasimamia saa ya kugawa chakula, waangalie maisha yao vile iko. Iko na baraka ya Mungu.
Hakuna.
Maisha yao inakaanga, maombi yao imejibiwa.
Mm.
Imekusaidia mtu wa Mungu, si ndio? Mwenye anataka kufanya harusi kwa hii kanisa tumwambie atafute watu wa catering watamsaidia kugawa.
Mm.
Usikubali kufanyishwa kazi zingine. Si kama ninakusaidia. Usikubali kufanya vitu Ama kwa matanga tu ndio kocha ule mkali, huyu ndio shemeji ule mkali. Unasimama hapo na makofi. Wengine papa wanabeba nyaruni, wengine wamebeba fimbo. Kazi yako ni kunyorosha watoto. Mtoto tangu mwaka ianze, sasa hivi tumefika mwezi wa 10, hajawahi ona supu ya nyama. Mtoto ni masikini, kwao tu nyama anasikia hata siku yenye anaenda kukula nyama ndio unamchapa kiboko. Kutoka kwa hiyo. Hapo unaenda, "Baba, ninaomba V8. Baba, nimekufanyia kazi." Huko unafanya kazi ya Mungu, ulikuwa unafanya kazi ya baba yako Ibilisi, sorry. Kutoka hapo naona kama watu hiyo maneno. Lakini nimekusaidia, si ndio? Afadhali uende uoshe vyombo kuliko kusimamia kugawa chakula. Afadhali usage sahani. Na wengine wanapewa storekeeper, unakatalia kifunguo ya soda, umeweka hapa kifunguo ya store, chupa ya soda. Hivyo. Hapo nasema Bwana, ninaomba nisaidie kwa sababu ya time, twende number 4. When I am brutal and mistreat my wife. Hii ndio ilinichanganya kichwa, lakini Bwana ni mwema. Wakati ninapokosa kutii, I become brutal. Wakati ninatesa mke wangu, wenye wanataka kuona kweli na hiyo wengine, wakati ninatesa mke wangu, ninatesa yule ambaye Bwana amenipatia, Mungu hatajibu maombi yangu. When I mistreat my wife or my husband. Biblia haijataja my husband kwa sababu siku zile za Biblia na siku zile za Wayahudi it was unheard of. Ilikuwa haiwezi sikika mwanamke anatesa mwanaume, lakini siku hizi shetani ameadvance. Sijui kama tunapatana.
Yes.
Siku zile ilikuwa ni ngumu sana mwanamke atese. Ama kuna mahali kwa Biblia umeona bibi mstati bibi akatesa bwana. Shetani alikuwa bado hapo na mshago mshago, alikuwa bado ni mshamba mshamba, lakini siku hizi alichanuka, aingia pia pande hiyo. So Petro akiandika mambo haya alikuwa anajua haiwezekani kwa mwanamke kutesa bwana yake, na ndio kwa sababu unaona walikuwa wanafanya dhambi wawili, lakini mwanamke ndiye anapigwa na mawe. Hata yule ambaye alipelekewa Yesu hakuwa peke yake, si alikuwa na mwanaume, lakini hakuna mahali mwanaume alikuwa anatajwa, hakuna mahali mwanaume aliletwa, kwa sababu ilikuwa haiwezekani mwanamke kutesa mwanaume. It was unheard, ilikuwa ni ngumu. But siku hizi shetani ameadvance, shetani amechanuka, shetani amejimodernize. So Biblia inasema ya kwamba katika Petro, First Peter 3 verses 7, First Peter 3 verses 7 inasema ya kwamba and in the same way you husband must give honor to your wives, treat her with understanding as you live together. She may be weaker than you are, but she is your equal partner in God's gifts of new life. If you don't treat her as you should, your prayers will not be heard. Fungueni hiyo verse. Naona watu wametaka kufungua hiyo maneno. Wafungue tusome. Si ndio? Si ndio mama? Nasema nipige makofi ya mama. Haleluya. Naletea point na nyinyi. Aidiaje? Bwana ni mwema. Haleluya. Nataka tufungue tuelewe. Kwa wanaume hakikisha yule mwanamume karibu naye amefungua hiyo basi akasoma. Nataka aelewe, si ndio? Hata kama si bwana ya mtu, si atakuwa bwana ya mtu. Hakikisha amefungua. Ndio akioa asituleteage hapa mzigo kubwa ya kuomba maombi, kumbe ni yeye mwenyewe ana mambo mengine, si ndio? Aha. First Peter, Petero wa kwanza aya ya 3 mstari wa 7, si ndio? Atusome sisi sote, kila mtu na version yake. In the same way you husband must give honor.
Vivyo hivyo ninyi waume kaeni na wake zenu kwa hekima, nanyi wapeni heshima, mkitambua ya kuwa wao ni wenza walio dhaifu, na kama warithi pamoja nanyi wa kipawa cha neema cha uzima, ili kusiwepo na chochote cha kuzuia maombi yenu.
Mama akilia, maombi yajibiwe. Bwana asifiwe. Mzee akilia, maombi yajibiwe. Mama akisema wamenichapa bure, maombi yajibiwi. Mama akisema wamenichapa, Nisaidie kujibu.
Maombi haijibiwi.
Mama akisema nimelala njaa na mzee amekunywa pombe.
Maombi haijibiwi.
Mama akisema watoto wangu waende shule na mzee amevaa vizuri.
Maombi haijibiwi.
Mama akisema tuko na nguo moja na mzee ako na viatu 3,000.
Maombi haijibiwi.
Mama akisema kwa hii nyumba hatuongeangi, mzee ni simba.
Maombi haijibiwi.
Mama akisema maoni yetu kwa hii nyumba ikubalikani, bwana tu ndiye ana maoni.
Maombi haijibiwi.
Mzee akisema chakula yake ni inawekwa chumvi nyingi.
Maombi haijibiwi.
Mzee akijipelekea maji kwa bafu.
Maombi haijibiwi.
Mzee akikula chakula mbichi.
Maombi haijibiwi.
Mzee akilala kwa malazi machafu.
Maombi haijibiwi.
Mzee akivaa nguo haijapigwa pasi.
Maombi haijibiwi.
Watoto wakipiga nduru, watoto wakilala njaa.
Maombi haijibiwi. Maombi haijibiwi.
Bwana awabariki.
Amen.
Bwana awatende mambo mazuri.
Amen.
And number 5 thing is unprayed prayer. Maombi ambayo haujaomba, God will not answer them. The prayers that you have not prayed, God will not answer. Jana tulikuwa hapa tunaomba, Bwana fungua watu, Bwana fungua jamii. Kama wewe ulikuwa unaangalia tu watu hivi hujaomba, God will not answer that. Tumeelewana? That is why walisukuma watu pray, naambia watu ombeni, because I know wewe tukiongea chochote na wewe hujaomba na wewe umekataa kuomba, Mungu hatajibu hiyo ombi. Unprayed prayers, God will not answer. Sio kama tumeelewana?
Yes.
Ukisema tunaomba wagonjwa wapone, na wewe ni mgonjwa umetuangalia, umekodoa macho kodokodo, hauombi. Hata kama wewe ni mgonjwa na hujaomba, Mungu hatajibu hiyo maombi. Tukiomba watu wapokee pesa, wewe unaangalia, unasema wanaomba pesa ikuje, unafunga macho tu hauombi. Mungu hawezi akajibu hiyo maombi. Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana tunakushukuru. Tuamke tuambie Bwana, Bwana tusaidie kuomba kwa njia zako. Help me to pray in your ways, oh God. Nisaidie nijue jinsi ya kuomba. Nisaidie Bwana ili maombi yangu yasiende yamisi, ili nisiombe kinyume na wewe. Bwana ninaomba unisaidie. Bwana ninaomba align my prayers. Ninatamani kuomba kulingana na mapenzi yako. Ninatamani niombe kulingana na mapenzi yako. Mwambie Bwana unatamani kufanya mapenzi yake. Mwambie Bwana ninatamani mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yatendeke kwa maisha yangu. Bwana ninaomba mchana wa leo na katika mwaka huu wa 2025 ya kwamba Bwana kila maombi nitakuwa naomba Bwana itakuwa inaandamana na mapenzi yako Bwana. Baba nafanya it will follow your will, itaandamana na mapenzi yako Bwana. Ninaomba unisaidie kuweza kujua mapenzi yako juu ya maisha yako, nisaidie niweze kujua mapenzi yako juu ya huduma hii, ili ninapoomba Bwana niweze kuomba kulingana na mapenzi yako, ili ninapoomba niweze kuomba Bwana kulingana na mapenzi yako. Lord, I pray Bwana unisaidie ili niweze kuomba kulingana na mapenzi yako. Mwambie Bwana akusaidie kushinda tamaa za mwili. Bwana nisaidie that I overcome the passion of the flesh. Na kwamba nitakapokuwa naomba, I shall not pray according to the passions of my body. I shall not pray according to my passions. Rather I pray according to your will, O God, according to your will, O God. Bwana ninaomba unisaidie, nitakuwa ninaomba kulingana na jinsi inavyokupendeza, nitakuwa ninaomba jinsi ambavyo inapendeza ufalme wako. Bwana ninaomba unisaidie ile ombi ambalo ninafanya Bwana, nitakuwa na makusudi ya ufalme, nitakuwa na makusudi ya kifalme. Nikiomba gari itakuwa na kazi yako Bwana, nikiomba nyumba itakuwa kwa utukufu wako, nikiomba pesa itakuwa kwa ajili ya kazi yako, nikiomba kupita itakuwa kwa ajili ya utukufu wako, nikiomba kuinuliwa ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana ninaomba unisaidie. Mwambie Bwana akusaidie Mwambie Bwana ninaomba unisaidie kushinda tamaa za mwili, nisaidie kushinda tamaa za mwili huu, ninaomba unisaidie that I may overcome the passions of this body, that I may overcome the passions of this body, that I may overcome the passions of this Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwambie Bwana ninatubu kwa mara zile nimekosa kusaidia maskini. Bwana ninaomba unipe roho, unipe neema ya kusaidia maskini. Umesema ya kwamba ninapokosa kuwasaidia Bwana wewe utanisikia, ninapokosa kusikia kilio chao Bwana wewe utanisaidia. Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Hata Bwana nisamehe, mara zile nimekosa kusaidia maskini, mara zile nimekosa kusaidia watu.
Ndio maana mengi Bwana maskini wamekosa, lakini sisi
Mwambie Bwana akusaidie, akupee nguvu, akusaidie na maskini, ili maombi yako yajibiwe. Mwambie Bwana ninaomba, mwambie Bwana ninaomba. Mwambie Bwana ninaomba, nitasaidia maskini, nitasaidia wasiojiweza, nitasaidia wanyonge, nitaanza na wakwangu, nitaanza na nyumba yangu, nitaanza na majirani, kabla sijaenda kusaidia wale walio kule kanisani, kabla sijaenda kusaidia wale waliokuwa katika nchi, Bwana nitasaidia wale walioizingira, nitawasaidia wale ambao wamenizingira. Mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusaidie. I will not mistreat my wife. Mwambie Bwana mimi sita mistreat my wife, sita mistreat my wife. Mwambie Bwana ninaomba na sitamtumia vibaya, sitafanya arudie, sitafanya awe na uchungu, sitafanya Bwana awe na uchungu. Wewe jibu maombi yako Bwana, sita mistreat my partner. Mwambie Bwana, I shall not mistreat my partner. Mwambie Bwana ninatubu. Hey Lord, I repent for the times that I mistreated my partner. Ninatubu Bwana kwa siku zile nimefanyia mwenzako kiburi, kwa siku zile nimekuumiza, kwa siku zile nimetendea uongo. Bwana ninaomba unisamehe. Bwana ninaomba unisamehe, ili usikie maombi yako na nisaidie yule ambaye umenipea. Bwana sita mistreat yule ambaye umenipea. Bwana sita mistreat. Vijana omba, mwambie Bwana, Bwana ukinipea mume, Bwana ukinipea mke, I shall not mistreat them. Vijana omba kwa sasa. Oh Bwana, the weapon you shall give me, I shall not mistreat her. The husband that you shall give me, I shall not mistreat him. Mwambie Bwana, reketana maboshe, reketana mazekataya, rebazekana mota, reketana sema, reketana maboshe. Mwambie Bwana,
Bwana.
wakati nilipopiga, wakati nilipiga mzee wako, wakati nilimnyima pesa, wakati nilimnyima chakula, kwa sababu nilihisi amenikosea. Bwana, ninaomba unisamehe. Every father, I have mistreated my home, I have mistreated my family. Oh my Father, I repent. Oh my Father, I repent. I pray that you give me grace to pray. Ambia Bwana, naomba neema ya kuomba, neema ya kuomba, grace to pray, grace to pray. Amesema ya kwamba kila ombi ambalo hautaomba, yeye hawezi akalijibu. Every unanswered prayer, he will not answer. Mwambie Bwana, I pray for the grace to pray, grace to pray, grace to pray, grace to pray.